Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Kama nilivyosema, huduma zetu tunazifanya Ijumaa tano kuanzia saa 10:30 hadi saa 12. Lakini huduma nyingine kubwa tunaifanya saa 3 siku ya Jumapili hadi saa 6 kamili. Lakini pia kuna mazoezi ya praise and worship siku ya Jumatano baada ya maombi. Kuna mazoezi ya kwaya Jumamosi na Ijumaa. Bado ninaendelea na silaha ambazo Paulo anatuambia tuwe nazo kamili. Na silaha hizi hazitokani na wanadamu, hazitengenezwi na wanadamu. Sio silaha zinazotengenezwa, sio silaha zinazonunuliwa madukani, ni silaha zinazotoka kwa Mungu Baba yetu muumba mbingu na nchi. Sasa nilisema kuna aina 7 za silaha. Leo ninaongea na aina ya 5. Lakini kabla sijaongea aina ya 5, kipindi kilichopita niliongea na wewe aina mojawapo nyingine ya silaha ambazo Paulo anasema tuzivae. Paulo anasema tuzivae, tuwe na silaha kamili, lakini tuzivae kwenye maisha yetu ya kiroho, sababu hazionekani, lakini Paulo anataka tuzivae. Na nikasema neno lingine ni wokovu, kwamba neno wokovu kwenye ulimwengu wa roho ambako kuna vita vya kiroho, kwenye upande wa Mungu, kwenye ufalme wa Mungu, kwenye utawala wa Mungu, neno wokovu ni silaha ya muhimu sana. Kwa hiyo wewe na mimi yatupasa kutunza wokovu, yatupasa kuulea wokovu, yatupasa kuukulia wokovu. Na nikasema wokovu umegawanyika katika makundi makuu matatu: wakati uliopita, wakati uliopo na unaoendelea, na wakati ujao. Na nikasema wakati uliopo ndio mgumu sana, ambako watu tunaanguka, tunateleza, wengine wanashindwa kunyanyuka, wanashindwa kusimama, wanashindwa na kutembea, na wanaamua kukimbilia kwenye ufalme mwingine wa shetani. Ni lazima uwe makini kwamba unapoteleza, unapoanguka, unahitaji usimame. Lakini akasema hutaweza kusimama, hutaweza kuamka tena na kusonga mbele kama hauko sawa kwenye maandiko. Nikasema hata Yesu, kumbuka Yesu alikuwa ni mwanadamu 100% na alikuwa ni Mungu 100%. Lakini wakati shetani anakuja kumjaribisha Yesu, alikuja kumjaribisha kama mwanadamu 100%. Na lengo lake alitaka kumwangusha kwenye hiyo nafasi, na ni kweli alijua Yesu anaishi njaa. Lakini Yesu alitunza wokovu kwa kutumia maandiko matakatifu na akamshinda shetani. Hata wewe wokovu wako utamshinda shetani kwa kutumia maandiko. Sasa kipengele cha leo tena ninachoongea, kipengele cha 5 ni neno la Mungu. Ndugu wapendwa, neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni silaha ambayo Paulo naye anasema tuitumie kwenye ulimwengu wa roho. Kama wewe haujui neno la Mungu, kama neno la Mungu aliko moyoni mwako, wewe sio mzuri kwenye vita vya kiroho vinavyopatikana kwenye ulimwengu wa roho. Shetani atakuangusha tu. Majeshi na mawakala wa shetani watakutesa tu, watakutaabisha tu, watakuhangaisha tu.
Kwa sababu hauna neno la Mungu. Neno la Mungu kwenye maisha yetu ya Kikristo ni kitu cha muhimu sana. Tunapopungukiwa neno la Mungu tunakuwa na kwashakoo katika maisha ya kiroho. Tunakuwa na kwashakoo. Tutakuwa hatuna kitu chochote. Yatupasa neno la Mungu tulielewe vizuri, tulifahamu vizuri, tuendelee kujifunza neno la Mungu kila kunapokucha. Tunapoacha kujifunza neno la Mungu kila wakati, kila saa, tunapoteza silaha mojawapo kwenye ulimwengu wa roho ambayo inatuwezesha kupigana vita vizuri kama Yesu alivyopigana kwenye ulimwengu wa roho kwa kutumia maandiko matakatifu, kwa kutumia neno. Neno ndilo lililomwezesha Yesu kumshinda adui Shetani. Maana Shetani alikuja kwa maandiko na Yesu naye akamwendea kwa maandiko. Kama Yesu asingekuwa analijua neno, Yesu asingekuwa analifahamu neno, asingekuwa analielewa neno vizuri, Shetani angemwangusha. Ndio maana hata leo watu wengi tumeanguka kwa sababu hatujui neno. Shetani ametuletea vishawishi vya kututajirisha, kutupa miliki, kutupa mali, kutupa ufahari, na tumekubali hizo fahari, tumekubali hizo miliki, tumekubali hizo mali. Matokeo yake ametutoa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini kama tunalijua neno kama Yesu alivyolijua neno, neno litatufanya tusimame imara. Neno litatufanya tusimkosee Mungu. Neno litatufanya tusitende dhambi. Neno litatufanya tusiende kinyume na mapenzi ya Mungu. Neno ndilo litakalotufanya tusiwe waongo, tusizungumze uongo, tusiseme uongo, tusiamue uongo, bali tuamue katika kweli na roho. Neno, ndugu mpendwa, mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, neno ni silaha mojawapo ambayo Paulo anaisema kwetu wa Kristo, yatupasa tuwe nayo. Daudi anasema, moyoni mwangu Mungu ninakutafuta, kwa sababu nimeliweka neno lako moyoni mwangu. Daudi anatuthibitishia kwamba asingeliweka neno la Mungu moyoni mwake, ni lazima tu angemkosea Mungu, angemuasi Mungu, angeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini kwa kuwa anamtafuta Mungu, ameliweka neno la Mungu moyoni mwake. Neno lile linamuongoza, neno lile linamuelekeza, neno lile linamfahamisha, linamjulisha, asije akaende kinyume na mapenzi ya Mungu, asije akamkosea Mungu, asije akamuasi Mungu. Maana neno linamfanya kuwa mcha Mungu, neno linamfanya kuwa na hofu ya Mungu, anatawaliwa na hofu ya Mungu, anaenenda sawa sana mapenzi ya Mungu, anakuwa na uoga mbele za Mungu. Ukipungukiwa neno, utatumia akili yako mwenyewe. Hata Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe, kwa sababu hauna neno. Neno ndilo linalokufanya wewe huwe ndani ya Yesu na Yesu awe ndani yako, na Roho Mtakatifu aweze kukuongoza. Na kumbuka, Roho Mtakatifu ndiyo naoza kwenye ulimwengu wa roho. Asubuhi unapokuwa unaamka, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, familia ya Mungu, Mungu akulinde, Mungu akupe nguvu, Mungu akuwezeshe kukaa nyumbani mwa Bwana, ukilitafakari neno la Mungu, ukijifunza neno la Mungu kwa kina, kwa sababu ni silaha mojawapo inayotuwezesha kupenya kwenye ulimwengu wa roho ambako kuna vita vya kiroho. Kumbuka, unapambana na adui Shetani na majeshi yake yote.
Bila silaha za Mungu hauwezi ukamshinda shetani na majeshi yake yote. Mungu akulinde sana, na Mungu akuinulie uso wake, na Mungu akubariki, na Mungu akutakase, na Mungu akurehemu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.